Miili miembamba yenye rangi nyeusi na vipapasio viwili vyenye muonekano thabiti. Hawa ni nzi weusi aina ya Black Soldier Fly. Kwa mabawa yake yaliyoambatana nyuma, wanafanana na nyigu, lakini tofauti na nyigu, wadudu hawa hawang'ati licha ya kelele yao ya kutisha na kuvuma. Kwa sasa ufugaji wa wadudu hawa ni mojawapo ya ufugaji wadudu iliyoenea zaidi duniani, na nchini Uganda kampuni moja kwa jina Protein Capital inatumia takataka ya ugani pamoja na mabaki ya chakula ili kuzalisha mabuu ya wadudu hawa ambayo inaweza kutumiwa kama chakula kwa kuku, samaki pamoja na kutumiwa kama mbolea.
We house around 20 million flies on a weekly basis.
Tunafuga nzi karibu milioni 20 kwa kila wiki, ambao wanataga kilo 1 ya mayai kila siku. Mayai haya huanguliwa na kuwa mabuu yenye protini, ambayo ni kirutubishi muhimu katika chakula cha kuku na wanyama. Mbinu hii ni nafuu zaidi kwa wafugaji wa kuku ikilinganishwa na aina nyingine ya chakula cha kuku. Hii ndio sababu watu wengi wameipenda.
That is why a lot of people are interested.
Wakiwa katika hatua ya mabuu au lave, wadudu hawa wana uwezo mkubwa wa kubadilisha taka au mabaki ya chakula kuwa protini ya hali ya juu na kutumiwa kama virutubisho mbadala vya protini katika chakula cha wanyama na samaki, na kwa hivyo kuwa chanzo cha chakula cha bei rahisi, safi na endelevu kwa wafugaji. Ufugaji wa wadudu hawa unatarajiwa kuongeza pato kwa wafugaji kuku na mifugo mingine nchini Uganda, kwani wanaweza kutumia pesa kidogo kulisha mifugo yao na kwa wakati mmoja kupata faida kubwa, kwa sababu wadudu hawa wana virutubisho vya kutosha vinavyowezesha mifugo yao kukua kwa haraka.
When you are feeding larvae to chickens, there's a way it enhances their growth. Eh?
Unapowalisha kuku mabuu wanakuwa kwa haraka. Tangu nianze kutumia mabuu haya yamenipunguzia gharama za chakula cha kuku. Na pia kuku wanapokula wanakuwa na ladha ya kuku wa kienyeji. Unapokula kuku ambaye amelishwa larvae, huwezi tamani kula kuku wengine.
Larvae. You can never want to eat any other chicken.
Baada ya wadudu hawa kutaga mayai, yanawekwa kwenye vyombo vilivyojazwa na mabaki ya chakula. Kwa siku 3 hadi 4 yakiwa chini ya nyuzi joto zilizodhibitiwa kabisa, mayai huanguliwa katika mabuu madogo madogo, na baada ya kukua kwa zaidi ya siku 14, asilimia 10 hadi asilimia 20 huvunwa kama mabuu na kutumiwa kama lishe kwa kuku. Wadudu waliobaki wanaendelea kuchungwa na kugeuka nzi wengine ili kuendeleza mzunguko.
Once we harvest these eggs, we take it to the
Baada ya kuvuna mayai tunayapeleka kwenye kitengo cha kuanguliwa. Baadhi ya mabuu tunayarejesha tena ili kuzalisha nzi wengine na kuendeleza mzunguko, na wengine tunawauzia wafugaji.
also give to livestock farmers.
Wakati wadudu hawa wako tayari kuvunwa, mabuu hujumuisha asilimia 40 hadi asilimia 65 ya protini na virutubisho vingine ambavyo ni muhimu sana katika chakula cha samaki, kuku na wanyama wengine kama nguruwe.